Kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 32, kitabu cha Mwanzo 32. Naomba msomaji apewe mic. Naomba msomaji apewe mic. Jesus. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Jesus. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 32. Tasoma mstari ule wa 24 hata 26, hiyo mstari mitatu. Mfundisha sana juu ya maombi, hebu tuendelee kuomba. Tujifunze neno hili. Karibu msomaji.
Tasoma Mwanzo 32, 24 na 26, neno nasema, Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
na mtu mmoja akashindana naye mpaka asubuhi.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye alipoona kwamba hamshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
yaani yule mtu ambaye alikuwa anashindana na Yakobo alipoona kwamba huyu mtu anashindwa kumshinda ambaye ni Yakobo, amening'ang'ania mpaka hiyo asubuhi, akaamua kumtegua kwenye uvungu wa paja.
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana panapambazuka.
Akasema niache, maana niache niende, kwa sababu pana pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema sikuachi usipo nibariki. Yakobo alijua kutumia nafasi yake kwa maombi, aombe mpaka apewe. Jamani, amina. Kama unanielewa pika namna hii. Yakobo akakutana na malaika. Sema malaika. Usipoomba usidhani kama utakutana na malaika. Na usipong'ang'ana kwenye maombi usitegemee kwamba utapokea majibu ya shida zako. Akang'ang'ana na maombi Yakobo. Malaika alipokuja akang'ang'ana, akamng'ang'ania malaika. Sio kazi ya mchezo aliyoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Akang'ang'ana. Alipong'ang'ana, ambaye malaika akafika mahali akamwambia Bwana, maana walikuwa kamatana mweleka. Malaika anataka aache aondoke, Yakobo anamwambia hapa ndio umefika. Akamkamata sawa sawa. Ilikuwa moja kwamba ili nikuache, malaika naomba kuachwa. Akamwambia sitakuacha mpaka umenibariki. Haleluya. Ninapokuambia maombi, maombi yana faida kubwa. Jamani, amina. Nimekuambia kuanzia Jumanne. Hebu piga, endeleza mpaka na mkesha. Tukiomba anasema ombeni bila kukoma. Hebu nisikilize kidogo. Anaendelea kusemaje hapa? Hebu soma Wafalme wa Pili. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Inazungumza habari ya maombi ya Elia. Haleluya. Elia aliomba maombi king'ang'anizi. Mwambie jirani yako maombi king'ang'anizi. Uwe na maombi ya kung'ang'ania mpaka upewe. Yakobo aling'ang'ania mpaka malaika alipokubali. Amemtengua mguu, lakini bado anamwambia Baba, mikono yangu bado iko salama. Ni mguu tu umenitengua, lakini mimi niko salama. Nimekushika kwa mikono, sijakushika kwa miguu. Sasa sitakuacha. Mpaka malaika alipombariki. Pamoja amepata ulemavu, lakini amepokea baraka za Bwana. Haleluya. Jamani, amina. Kuna mtu ananielewa hapo? Maombi ya kung'ang'ana. Umelala sana nyumbani kwako inatosha. Kuja hapa tuombe watu wafunguliwe. Bwana Yesu tusaidie sana. Mwambie kwa kuja uombe wewe mpaka watu wafunguliwe. Wengi wamezoea kuombewa tu. Je, lini wewe utaomba na wewe? Lini utamwombea mwingine na wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu soma pale. Sikiliza Elia Akasema bado huyo hajanijua kwamba mimi ni king'ang'anizi kama Yakobo. Yakobo aling'ang'ana, Elia naye anang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa anang'ang'ana, yule aling'ang'ana na huyu anang'ang'ana, anaambiwa hakuna kitu, anasema aha, ngoja nichimbie goti sawa sawa. Anachimbia goti, anaambiwa nenda kaangalia mara ya pili, anasema hamna kitu, anasema bado, akachimbia goti. Wewe ukiomba mara moja unaondoka. Jamaa akachimbia goti, akaomba, akaomba, mwisho akaona, akasemaje? Kumalizia pale, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo una shida gani? Leo tunaomba mpaka kieleweke. Jambo linakutesa leo hapa mpaka kieleweke. Ehe.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Akamwambia ya kwanza, ya pili hamna, ya tatu hamna, ya nne hamna, ya tano hamna, ya sita, ya saba. Ehe.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka kama bahari, na nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Ehe. Kamata. Ehe, twende mbele. Ehe. Ehe.
Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Ya kwanza alimwambia amuka ule unywe. Ya pili alimwambia sasa tandika punda, kimbia, toroka. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kidogo.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
Yes.
Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alinena mpaka mara saba. Sasa angalia majibu ameshatoka, nenda kaangalie. Kwenda kuangalia naambiwa hamna kitu. Anasema aha, bado nitatakiwa niendelee kuomba. Bado natakiwa niendelee kuomba. Bado natakiwa niendelee kuomba mpaka kieleweke. Haleluya. Jamaa kaomba tena. Kama kamtaji kadogo, huo mtaji wako unaenda kuwa mkubwa. Umeona Bwana yuko tena kitu kwako. Bwana yuko kuachilia baraka kwako. Jesus. Simama kwa miguu yako. Nakupa fupi neno. Fupi kabisa. Lakini kae kwa wingi. Ili Jumanne usikose kwenye maombi. Kwenye maombi kuna majibu. Kwenye maombi kuna baraka zako. Kwenye maombi haya kuna vitu Mungu atafanya katika jina la Yesu. Huko unasema unataka Mungu akutie nguvu. Unataka Mungu akubadilishe hata kwenye maombi. Ulikuwa ni mtu wa kukata tamaa na kuvunjika moyo. Unataka Mungu akuinue, Mungu akupe nguvu mpya ya maombi. Kuja hapa mbele. Siombi kwa ajili ya mgonjwa. Nataka Mungu aweke kiu ya maombi ndani yako. Kiu. Anaye mwenye kiu na aje anywe, Yesu alisema. Unataka uwe na kiu ya maombi. Hicho ndio nataka niombe kwa ajili yako. Nyosha mikono yako. Fire! Yule yeye yako. Huyo roho anayependa maombi. Roho anayemsukuma kwenye maombi. Fire kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa maombi. Pokea kwa damu ya Yesu. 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 Pokea kwa maombi. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa maombi. Pokea. Haya. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea kwa maombi. Pokea kwa damu ya Yesu. Moyo maombi. Moyo maombi. Maombi yatakuja kila nira. Yatakuja kila nira ndani yako. Kwa damu ya Yesu. Haya maombi. Hiyo nira. Hiyo nira. Hiyo nira. Hiyo nira. Hiyo nira. Hiyo nira. Nira ndio kwa ndani. Ndio kamatia. Hiyo nira ndio kamatia. Moto. Haya. Haya. Haya, mwachie. Bwana ndiye kila kitu. Ule zuia uchumi wake. Ule zuia uchumi wake. Pigwa kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Pigwa kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu. Chomoka. Achia. Haya mateso. Mateso. Enyi mateso. Kwa nini mateso? Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa mara ya kwanza na kulipua. Kwa mara ya pili na kupiga. Kwa damu ya Yesu. Yes. Achia. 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 Achia.